Maoni yao na yale ambayo watatamani tuyabadilishe. Kwa hiyo yale masuala yote ambayo yamejitokeza yanayohusisha masuala ya kikodi, ni waombe waridhie kwamba tutayajadili kwa upana baada ya kuwa tumeshawasilisha kile ambacho tumekiandaa katika kauli ya serikali ambayo tutaitoa tarehe 15. Jambo la pili pia kwa manufaa ya ufafanuzi ili na wananchi waelewe, bajeti ya maendeleo ambayo tunaiongelea kwenye muktadha huu hapa ni bajeti ya maendeleo kwa Wizara ya Fedha na taasisi zake. Huwa inatokea tukisema bajeti ya kawaida ni mathalani hapa trilioni 15, natokea wengine wanasema bajeti ya maendeleo ni kidogo, kama hivi iko bilioni karibu 500, inazidiwa na bajeti ya matumizi ya kawaida. Kwa leo hii hapa tunapoongea, bajeti ya matumizi ya kawaida ndani yake ina takriban trilioni 10 ambazo zinaangukia kwenye deni la taifa. Deni la taifa kama tulivyotoa kwenye ufafanuzi wa majukumu ya wizara linasimamiwa na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tuna trilioni 10 ambazo zenyewe ni deni la taifa kwa mwaka, na bilioni 500 wanayoiona hiyo ni bajeti ya maendeleo kwa Wizara ya Fedha na taasisi zake. Bajeti ya maendeleo ya nchi nzima tutahitaji tutakapotoa bajeti ya serikali. Na deni la taifa wanaloliona hizo trilioni 10 ni deni la taifa kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, na kwa awamu ya sita kwa mikopo ya rollover pamoja na ya ndani, kwa sababu za mikopo ya nje bado hazijaiva, ndiyo inayoleta jumla ya deni hilo la trilioni 10. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya Wizara ya Fedha pia ndani yake kuna ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ambapo na yenyewe fungu lake tunaliomba pamoja na mafungu haya mengine, na tuna ofisi zingine kama tulivyoviorodhesha wakati wa kuwasilisha taarifa hii rasmi ya leo. Kwa hiyo uwiano ule wa fedha za kawaida, matumizi ya kawaida kuwa kubwa na uwiano wa matumizi ya maendeleo kuwa ndogo ni kwa sababu matumizi ya kawaida yanahusisha deni la taifa ambalo ni la awamu zote, na matumizi ya kawaida yanahusisha tu matumizi ya maendeleo, namba yake ni ndogo kwa sababu tu inahusisha matumizi ya Wizara ya Fedha na taasisi zake, na matumizi ya maendeleo ya jumla yatakuja kwenye bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea ushauri wa kamati na maeneo yale kama nilivyosema mengine yamejikita kwenye sera za masuala ya kikodi. Kwa hiyo tutatoa tamko tutakapokuja wakati wa tamko la bajeti ya serikali. Tumepokea hoja kubwa ambayo imejadiliwa kwa mapana na wabunge wengi kuhusu ukaguzi wa ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge watakumbuka mwaka jana walitupitishia mabadiliko ya kimuundo ya ofisi ya ukaguzi wa ndani. Kilichokuwa kinatokea kabla ya hiyo mwaka jana, kabla ya muundo wa mwaka jana ambao tulipitishiwa mapendekezo na bunge, kilichokuwa kinatokea wakaguzi wengi wa ndani walikuwa ni sehemu ya management, kwa sababu fungu lao, voti yao ilikuwa inaangukia kwa wale wanaowasimamia. Lakini kupitia mwaka jana tulibadilishiwa muundo. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani ilipewa voti yake na mtiririko wake sasa, baada ya bunge kupitisha, ilienda kwenye hatua za kutengeneza muundo wake ambao wanaweza wakaona labda haijaweza kuwa na kiwango kikubwa kwa sababu ndio kwanza mwaka huu ambao tumeumaliza ndio tumepita ridhaa ya bunge baada ya kupitishiwa mapendekezo na tukaenda kwenye kutengeneza muundo. Na muundo ambao umefanywa kazi ni kwamba taarifa zote zile sasa hazitakuwa zinapelekwa kwa yule anayekaguliwa. Ilivyokuwa mwanzo ilikuwa ukimkagua yule unayemkagua ndio unampatia ile taarifa ya ukaguzi. Lakini kwa sasa watatoa ushauri kwa wale wanaofanya nao kazi. Kama ni halmashauri watatoa ushauri kwa mkurugenzi, kama ni ofisi yoyote ile watatoa ushauri kwa yule mkurugenzi, lakini taarifa itaenda kwenye ofisi ya juu ya yule aliyekaguliwa. Za halmashauri zinaenda mkoani na sio kwa mkaguzi mkuu wa upande wa mkoa, lakini ni kwa mkoani, kwa maana kama mbunge alivyosema.
Na kwa zile ambazo zinakwenda juu kwa maana ya ngazi ya taifa, tulizipeleka ziende kwa mkaguzi mkuu wa taifa ili baadaye yeye ndo anayehusika kwenda kuwasilisha kwa kamati ya baraza la mawaziri la kazi ambalo linaongozwa na waziri mkuu ambaye ndio coordinator wa shughuli za serikali, na hapo ndipo ambapo tuliona yule mkaguzi mkuu wa ndani anatakiwa aende kuziwasilisha. Na hii tumeiweka pale kwa sababu tuna taarifa za halmashauri, tuna taarifa za local government, tuna taarifa za serikali kuu na tuna taarifa za mashirika ya umma kama ambavyo zile ambavyo huwa zinaweza kuwasilishwa kwa upande wa CAG. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imeongelea upande wa nyongeza ya fedha kwa upande wa CAG. Tukishamaliza bajeti hii tutakuwa na mashauriano ya serikali na kamati. Kwa hiyo yale yote yanayohusisha nyongeza tumeyapokea na tutaenda kuyafanyia majibu kupitia mashauriano ambayo yatafanyika kati ya kamati na serikali. Tumepokea ushauri kuhusu masuala ya fedha haramu. Tumepokea ushauri kuhusu kufanya marejeo masuala ya pensheni, yote yale tumeyapokea na naibu waziri amejibu. Tumepokea maoni ya Mheshimiwa King yanayohusisha masuala ya mgao pamoja na mahusiano. Yote hayo Mheshimiwa Naibu Spika yanafanyiwa kazi na yako hatua nzuri. Yatakapokuwa yamekamilika tutatoa kauli na yataenda moja kwa moja kwenye utekelezaji ambao utakuwa umeshafanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya kimfumo, kazi kubwa inaendelea kwa upande wa mifumo ya TRA na kwa upande huu ambao waheshimiwa wabunge wameongea ETS na yenyewe yanafanyiwa kazi. Tunajua mifumo na yenyewe haifanyi mara moja, ni kujenga mfumo si jambo la mara moja. Unatakiwa kutathmini aina ya mifumo, kusimika mifumo, kuweka mifumo iweze kusomana, na hilo ndio jambo kubwa ambalo linafanyika. Hata lile alilosema Mheshimiwa Kisimba la dola tutalitolea kauli tunaposoma hotuba kubwa, kwa sababu kazi yake kubwa imeendelea kufanyika. Alilosema Mheshimiwa Katimba la swala ya manunuzi, sheria ya manunuzi tunaileta upya, imeshasomwa kwa mara ya kwanza, itakuja hapa na itajadiliwa kwa mapana yake, na tunaamini kwamba itakuwa na ushauri wote ule ambao Mheshimiwa mbunge amesema. Ameongelea Mheshimiwa Nusrat masuala ya kodi na yenyewe nimeshasema tutayaongelea kwa mapana tutakapoleta kodi. Na lile alilosema kuhusu kutoa elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, tunatarajia tufanye semina kwanza kwa waheshimiwa wabunge, tuwaelezee haya masuala ya kodi na jinsi ambavyo inawiana na maendeleo yetu na jinsi ambavyo inawiana kwamba watu wengi sana wakilipa kodi itatuwezesha kupunguza ukubwa wa kodi. Wakati wanavyolipa kodi watu wachache, ndivyo tunavyofanya mzigo ule uwe mkubwa zaidi, kwa sababu unabebwa na wachache. Na waheshimiwa wabunge, baada ya kuwa tumeshafanya semina mkaelewa, tutawaomba ninyi wenyewe ndio mkawe mabalozi, kila mtu kwenye jimbo lake, kama tulivyofanya kwenye sensa na tukaona mafanikio makubwa yakajitokeza katika sensa ile tuliyoifanya mwaka jana. Nimepokea yale ya Mheshimiwa Asunga, tumepokea yale ya real time ya Mheshimiwa Songe mbunge makini, tumepokea yale ya Mheshimiwa Swai, ya Kwagilwa nimeshajibu, ya Silo mwenyekiti wangu kabambe kabisa nimeshajibu, ya Hassan King nimeshajibu. Tumepokea yale ya Hotel Levy Mheshimiwa Kilumbe, na tulikuwa tunakonyezana na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa sababu tutakuwa na mashauriano na tutaangalia upya haya masuala ya kikodi. Niombe mridhie kwamba yote hayo tutayafanyia kazi. Na nimepokea hoja za wabunge wote walioongea kwa kuchangia na wale walioongea kwa maandishi, na yote yale tutayafanyia kazi kwa sababu bado tutakuwa na muda. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, naomba sasa kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, sasa bunge linaelekea kama kamati ya matumizi, ambapo naibu spika Mheshimiwa Musa.